Hii ni Jambo na Vijambo FM na sauti hii ni ya sauti ya Mzome wa Mzome, sauti ya vita, sauti ya COVID-19, mtoto barakoa, mjukuu wa sanitizer, mjumbake na karantini, jirani yake na chanjo, chanjo, chanjo. Yes, mpira unaendelea mpaka dakika hii. Mpira umekuwa hatari kweli kweli, si yeyote yule kati ya jekundu wa manjano aliyepata goli. Basi nikwambie tu kwamba dakika 89 hii na sekunde 22, 23, 24, 25 hakuna aliyeliona lango la mwenzake mpaka sasa. Sasa mpira ni wa kurushwa. Mchezaji wa Vyeti FC anajiandaa kurusha pale. Ndio, anarudi nyuma. Anarudi nyuma na kurusha mpira ule. Anaupata kifuani pale Zigi. Zigi pembezoni mwa uwanja. Zigi anampasia Ndimu. Ndimu anakwenda chenga ya kwanza, chenga ya pili. Ndimu anapiga mtu kidali pale. Anakwenda magharibi ya uwanja. Anapiga cross safi kabisa. Cross ya kwanza ni hatari pale kwenye lango la Vyeti FC. Biko, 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 goal! Mpenzi msikilizaji, ni goli maridadi kabisa. Wanaruhusu goli mwishoni kabisa mwa mchezo, dakika 91. Swaga FC unapata goli safi kabisa. Hii ni namna gani pale? Naam, mchambuzi wangu unataka kusema lolote?
Swaga!
Kiukweli ukitazama pale
Swaga! Swaga jamani, swaga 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 swaga. Jamani, piga ngoma, piga ngoma, piga ngoma jamani, piga ngoma.
Ah bwana, mpira hujaisha sasa tupigaje ngoma?
Watulie bwana wewe, hata kama mpira huu utakuwa umeisha ujesha, sio kwa dakika hizi, hata watembee uchi hawashindi jamani. Ndugu zangu we, mnisamee, we nimebeti nimeshinda mambo oye.
Ndugu zangu we, mnisamee, we nimebeti nimeshinda mambo.
We ndugu zangu we, mnisamee, we nimeshinda nimebeti mambo oye.
Ndugu zangu we, mnisamee, we nimebeti nimeshinda mambo.
We ndugu zangu we, nimebeti, we nimeshinda nimeshinda mambo oye.
Ndugu zangu we, mnisamee,
We ndugu zangu we, mnisamee, we nimeshinda nimebeti mambo oye.
Ndugu zangu we, mnisamee, nimebeti nimeshinda mambo.
Maneno kidogo, maneno kidogo, yo maneno kidogo, huyo maneno kidogo, oh, maneno kidogo.
Maneno kidogo, mama mkwe huyo, maneno kidogo, mama mkwe huyo, mama mkwe huyo, maneno kidogo, mama mkwe huyo, maneno kidogo,
Shika shika. Nimefungua duka kubwa, duka kubwa la ushindi, sio kibanda kama hichi. Mapesa yameingia jamani, nimepiga mshindo, ndio kila kitu eh.
mama mkwe huyo, mama mkwe huyo.
Yaani mambo ndio hivyo, lazima mwingie nini
Kumekucha hapa uwanja Mabatini, kumekucha. Vyeti FC unapindua meza ile kibabe babe kabisa.
mpira umeisha.
Goli 1-1 hapa. Nikwambie tu msikilizaji hapa goli ni 1-1. Huwezi amini kilichotokea hapa. Msikilizaji, huwezi kuamini kilichotokea hapa nakwambia. Uwanjani ilikuwa ni piga ni kupige kwenye lango la Uwanjani ilikuwa ni piga ni kupige kwenye lango la FC.
Zima zima zima,
Swaga FC wakajiachia, wakajipotezea timing na hapo hapo ndipo kichwa maji akaweka goli 1-1.
hebu zima basi kwanza, mbona unielewi? Mwaka huu mimba nimebeba mimi, haki ya Mungu tena.
We mtoto njoo nyumbani usiogope, familia ina roho mbaya sio wote.
Watoto njoo nyumbani usiogope, familia ina roho mbaya sio wote.
We mtoto njoo nyumbani usiogope, familia ina roho mbaya sio wote.
Watoto njoo nyumbani usiogope.
Hebu acheni ngoma zenu bwana, hebu acheni bwana. Hebu tukizane kwanza bwana. Nyinyi msikia mmuone hata mazingira jinsi yalivyo mabaya.
Hadi yako hiyo.
Kondo mpira umeisha.
Sasa ndio vizuri.
Si jamani, eh? Ndio vizuri unaonekana. Kwani si ndio wewe ndio umeshashinda wewe hapo, umeshinda mambo yako mazuri.
Yaani unaongea kama umedondoka katika mgongo wa punda. Yaani unaongea ongea tu. Mzee mimi hapa sio nzuri kabisa ni yani. Nipatwa na msiba.
Msiba.
Kafa naye.
Bora angekufa mtu ningejua cha kufanya. Nimebeti 100,000 nzima mwezeni mimi nimebeti katika mambo ya mpira.
La haula.
Kilichokuja kutokea hii pesa yenyewe mama mkwe, baba mkwe niwekee pesa yangu Jumatatu naenda kufanya x-ray, mimi nikachukua nikabeti huko nipate nyingi. Mama, nimenuka leo. Hivi waliniopa vitu vyangu wale wako wapi wale?
Wewe umeshapa mwenyewe umeshaondoka tayari.
Umeshaondoka.
Ale jogolo jangu odiba mie.
Oh, odiba ye.
Ale jogolo jangu odiba we.
Oh, odiba ye.
Oh, oh.
Wanainama.
Eh, eh.
Wanainuka.
Oh, oh.
Wanainama.
Jogolo jangu wodi babe. Tulia kwa tuibeni hivi hivi tu try, tuibeni try tu hivi. Nyie hamjui kinachotokea ni. Hala jogolo jangu wodi bae.
Oh, diba.
Yaani patela kuwalipa nyinyi, mimi hapa sina ndugu.
Unasemaje?
Na hapa nisikana zimia kia Mungu tena.
Mtoto, nimsubiri kwanza. Sasa sisi tutajipoza ikiredio hiki. Tena siara hapa sisi hapa.
Kweli niacheni roho yangu.
Oya. Twendeni. Tondokeni, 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 tondokeni.
Sasa niuzie basi hiki kidude. Hiki kizolo shilingi ngapi?
Mimi nimezimia, sikusikii chochote hapa.
Utabeti lo. Akizogolo zangu odi.
Kubeti huku, kubeti, kubeti kubaya jiji, kubeti kubaya. Panahitaji watu makini na timamu. Wanajua handicap, wanajua sijui kupanda farasi, kuendesha magari, lakini sio mtu wa hovyo kama mie mwehu. Da! Nyumba yenyewe ile ni ya kupanga, mama baba mkwe yuko pale pale, mama mkwe hela yake ndio hii tena. Ah, mwaka huu mimba nimebeba mie. Mwaka huu mimba nimebeba mie, ye juu mie chini yake ya Mungu. Ale jogolo jangu wodi ba mie, oh, diba e, oh, hey, hey. Mwanangu leo kodi la kisamvu, atakula kisamvu. Kuku ndo huyo ashakula yenyewe akili zao. Kwa maisha kwangu. Mama mkwe kama namuona na kilemba chake akaanza kusema yule mwanamke yule. Na mama kila kishari akinichangia, yake ya Mungu nitafute ugonjwa kuingia nao ndani. Sijui nijipige viwembe niseme nimekabwa. Kila kitu cheusi.
Sasa mbona mnikia chakula kingi hivyo?
Chakula kingi hiki? Nimekuwekea chakula hiki mteja wangu ili ule ushibe.
Ah bwana, sisi wabeba zege bwana. Hebu nipunguzie chakula bwana hiko.
Unaanza tena na wewe. Ah.
Alafu mama yu na wewe umezidi. Unatujazia chakula kingi sana bwana wewe. Kama una kamera bwana.
Yamekuwa hayo. Kweli ndo naambiwa tenda wema uende zako usingoje shukurani.
Hebu nije nisogee hapa kabisa.
Pam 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 pam.
Ah, hebu nisogee hapa bwana.
Baba huyo.
Sasa hizi jamani.
Salama baba, karibu.
Asante.
Karibu baba.
Vipi umenitengenezea?
Ai, kama kaida wangu. Nikosee tena. Sio sawa samaki wawili eh?
Mama Yusra bwana. Sio samaki wawili, samaki wanne nimekwambia.
Tusema wanne vile.
Wakaushe kaushe.
Ai, basi mwenzako nimepitiwa. Nimeweka wawili tu.
Ah, basi nitafanyaje, nipe hao hao bwana.
Sameani lakini.
Haina shida bwana.
Aya baba. Karibu baba, karibu. Karibu. Karibu baba.
Kumbe kulikuwa na samaki mmoja tu ya.
Hawa samaki wa hoda wanaenda na hoda.
Wenzetu wanafaidi jamani hapa mjini eh?
Mchuzi seke mwingi sana.
Haina shida baba, haina shida.
Mayura amenijazia fupa.
Wewe naye unagubu.
Nisiseme.
Chakula kingi, malafupa nyama yote kubwa hii.
Una videmu?
Sikoseagi mie.
Nakukubali.
Weka oda.
Nyama vyayo. Kiodo tu. Mabanda mantilie.
Gari la mkaa hata siku moja haliwezi kuingia sheri kwenda kuoshwa. Na kama mwanao ni mazembe, basi mkutanishe na Yanga, wenda wakamnyoosha. Na ya nini kujifanya wajamaa wakati ubepari umewameza? Ama kujiona mmesoma sana wakati hamjui fenesi linaitwaje kwa Kiingereza?
Kiingereza tena.
Amini amini nawaambieni, aliyekudharau jana atakudharau tena kesho, na ikibidi kesho kutwa cha mwande mpaka cha mwandile, kwa sababu haukazi maisha haya. Yaani wewe kutwa upo kijiweni kupiga kelele na ukiamini kwamba siku moja utafika huko Ulaya. Unataka uheshimiwe wakati maisha yako unaishi kwa mizinga. Riziki mantashau yako unaipata kwa kudanga. Ama kweli kwa Mkapa hatoki mtu, lakini sio kwa Raja Casablanca.
Sasa mambo ya mpira yameingiaje?
Lakini kweli hajatoka.
Unaniumiza moyo.
Mpira tena?
Enyi kizazi cha ndoa, kumbukeni tunachanga kwenye harusi kwa ajili ya chakula na vinywaji, sio wingi wa maua.
Kweli kweli.
Kwa hiyo nikikuchangia mwambie chef ajaze hiyo mikuku na minyama na sio kujishaua shaua.
Kabisa. Mtu utaona kia vishingo eti mtu mume tu hela hapo kuna kwa shingo.
Wanakujazia maputo. Mimi nakwenda basi.
Yaani hapo umeongea.
Mtu watu 70 nzima.
Unajaza maputo, sio taka maputo.
Enyi wanaume mabarubaru, kumbukeni kama mnataka kumuoa mwanamke mchapakazi, basi ni bora mkamuoe punda. La sivyo haki sawa kwa wote. Atakachokipewa Zitto Kabwe ndio hiko hiko apewe mzee wangu Espunda.
Punda tena.
Amini amini na waambieni, laiti kama hizi shida zingekuwa sumu, basi hapa mjini asingebaki mtu. Tutakuitaje binadamu mwema wakati roho yako inakutu? Mzome. Mara ya mwisho kupeleka kuku na samaki nyumbani kwako ilikuwa lini?
Sasa hayo mimi maisha yangu wewe yanakuhusu kitu gani?
Inanihusu kitu gani? Mbona haushangai mbwa wanaovalisha chupi huko mjini?
Mambo ya mjini hayo.
Wakina manunu wao.
Acha undemwa. Ihudumie familia yako. Mwenyewe umekuja sokoni unakula masamaki na manyama, wakati nyumbani kwako watoto wako wanakula ugali kwa vichwa vya dagaa vilivyobaki jana.
Baba, toka hapa.
Unaumwa, una bima.
Bima? Wewe mbona unapenda kunifuatilia maisha yangu mambo ya Uswahili unaniletea bwana hayo.
Ukitaka kumuuzi mtu mjinga, basi mwambie kuhusu ujinga wake. Ihudumie familia yako. Huo unaofanya ni undemwa. I love you.
Na mimi nakwambiaje? Ukimwona kobe ipo juu ya mti, ujue huyo kapandishwa na mtu. Ndemwa mkubwa wewe.
Acha undemwa.
Tena ndemwa hasa.
Jali familia bwana.
We baba, kumbe una mke? Umeoa na familia yako? Sasa mbona unaleta mie hela nikupikia misotojo sotojo mirosti rosti? Eh? Kwani usiende kwa mkeo ukampa akakupikia?
Alafu wewe mbona unapenda kupitia sisi ila wanaume wenzio wewe? Wewe ni mwanaume gani anaacha oda katika madam ntilie?
Kwani mimi sina hela la kula?
Hela kula hiyo hela kula gani? Vichwa vya dagaa afu wewe kuangalia unachokula. Baba una roho mbaya wewe. Hiyo ni roho mbaya.
Sahihi.
Mwanamke akiwa mwanaume akiwa hivi mwembamba hivi. Wanakuwa na roho mbaya kweli kweli.
Umeona eh?
Hawajali familia. Wewe unamshaje? Unakula samaki? Wewe mchukua. Weka mfungie huko.
Yaani hawa ndio wataka kuoa wake wawili, alafu tena hawa wanaharibu mazingira.
Sio kuje ni hapo anafuga ndevu sio kwa na imani.
Hawa ndio wataka kuoa wake wawili alafu kwa muda wa wetu. Ndio hawa wanafanya mpaka maisha ya magumu.
Kabisa.
Wewe ngufungie samaki haya?
Ndio.
Wewe unatakiwa kanao wengine sio wenzako wale makombo. Yaani makombo yako wale wao.
Basi unipe nile nimalizie.
Toka hapa, sikupi.
Jamani, mbona mnaninyanyasa kisaikolojia?
Nyanyasike nini bwana, acha roho mbaya wewe. Nenda kale na familia yako.
Mnaninyanyasa.
Umekuwa familia. Kwa vizuri hivyo. Mbona nituletea bwana wewe?
Kama kawaida. Mimi sio babangu. Kwendaga huko kwanza. Toka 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 toka.
Ondoka.
Na hela yako sikupi.
Wewe mambo ya ajabu.
Yaani sikupi hela.
Kumbe alilipa.
Kashanilipa.
Basi.
Aenda zake.
Ukisikia wachafuzi wa jiji ndio hawa.
Ndio.
Sio mifuko tu ya lamba, hata hana wachafuzi wa jiji.
Mbona roho mbaya hivyo? Hiyo ni chooni nini?
Familia yake.
Au unaishi na watoto wa nani, wa nani, mwanamke?
Akipenda mboga.
Nishawasikia.
Yaani ndo angekuwa mwanamke angekuwa anatupa watoto.
Jamani, mbona mnafika mbali hivyo nyie?
Ya tufike karibu na ule umetupa.
Ah.
Tunakumwagia chakula unajua.
Tutakumwagia chakula sisi, sura nzito kwa jua madida, mtoka hapa.
Basi aishi.
Ala.
Ndevu katakata za sumaku.
Vipi wewe?
Aka. Aka. Mimi kila siku mume wangu nikikwambia mimi, hawa rafiki zako wengine hawa kuwa macho nao, lakini mimi wewe unielewi, eh? Haya nini sasa? Wanifanya mimi ndemo, wanifanya mimi bahau kitu gani? Ha.
Mke wangu, hebu punguza jazba vo.
Nini?
Kwanza nianze kutatua tatizo la humu ndani vo. Ehe, afu baadaye hapo ndo nitarejea hapo.
Tatizo la humu ndani?
Aha.
Haya humu ndani kuna tatizo gani?
Ha. Tatizo la humu ndani hujui? Basi utulie kwanza nikuoneshe hivyo. Kwanza ndo maana nikarudi mapema hapa. Unanielewa? Alafu ile nyama ile kwamba utaonyesha kama nilivyokuelekeza hapo tayari.
Hey, nyama shachensha.
Aha.
Nishachensha sheke lakini mimi sikuelewi leo.
Wewe utulie tu utaona, utaona tu hivyo. Ehe.
Mume wangu.
Aha.
Lipi nsilolijua mie?
Wewe nakueleza subiri tutaliona tu. Kwani tatizo liko wapi? Sasa nikwambie kitu. Twende ndani hapa kuna kitu nikafanya hivyo.
Kitu gani?
Sasa tunyamaze kwanza utaelewa tu.
Asa mume wangu mbona unaona mambo yako yanakuwa mambo ya siri? Sasa unanipeleka wapi?
Nyamaza basi hivyo.
Kaka vipi? Mbona jinyosha hivi?
Ah, dada yangu yani mwili wote unaniuma yani ni mgongo tumekaje yani fukizingatia tena mvua.
Aha, basi sawa. Sasa kaka, hacha mimi nikasuke. Naenda kusuka hapo kwa Juma Kondo kwanza mama moja.
Wewe nenda, haina shida dadangu. Wewe nenda, mimi mlinzi wa kimataifa nipo hapa nyumbani, nitalinda kila kona ya nyumba. Yaani wala usijali mimi niko hapa. Eh? Dadangu wewe nini shida yako? Vipi? Shemeji kacharudi shemeji?
Aka, asha shemeji yako harudi saa hizi wakati unajua saa hizi iko kazini. Atarudi je saa hizi? Eh?
Yaani mimi shemeji bwana kumjua bwana shemeji. Chojua yule mabaharia, unajua mabaharia walivyo dadangu. Yaani wale mabaharia wa kijamani, mabaharia wanakuwa hawajatulia tulia, yani muda wote wako wanamchecheto mchecheto, yani hawachomeki chomeki yani. Alafu mimi napendaga vile akioga na kipara chake, akinywa kipara vile, akiachana ndevu, yani napenda chana, alafu mnapendejana dada.
Mi zile ndevu za nichoma wewe wazipenda? Ayo bwana, eti akapote cherehesha.
Alafu napendaga akioga yeye yenyewe, anakuwa baharia kweli yani shemeji yangu. Ah, hey, yani yeye nikiacha kama nani kiuchio na baharia mwenzake nani Mchomvu. Ah, mabaharia wote ndio wako hivyo bwana. Dar es Salaam. Yaani wote. Baharia wao.
Aha, bwana shemeji. Habari yako vo? Una shavu la vimba vo, waumwavo eh? Ah. Nyautunge.
Abe.
Njoo huku.
Ehe.
Sogea hapa, sogea.
Eh.
Usikanyage moto huo.
Kuliko ni tena?
Ah, mimi nilishakwambia mke wangu kwamba kaka yako huyo anaumwaga. Ushanielewa? Ukaambishia hapo. Sasa hapa leo tutataka tumtibia hapa hapa hapo. Huku natazama.
Ehe.
Sasa naomba kijiko hapo ili nina shida nacho nikonge kwenye jingo la moto hili.
Aha, haya.
Sasa mimi huyu leo nitamtibia hapa vizuri tu. Ha.
Aka. Jini la hama. Jini la hama la hamia shavu lingine, ehe.
Tulia mke wangu, tulia. Tamfatavo, tamfatavo. Huko kwa alipo, tamfatavo. Nachomeka tena motoni mimi. Ehe. Hapa mbona leo nitamtibia huyu?
Toba, mume wangu kweli huyu ana jini kubwa. Langa la hamia kwenye kidevu.
Ha.
Ha, jini kubwa sa huyu.
Sawa. Hasa nasemaje? Wallahi nakueleza leo huyu mimi naye. Mimi nafikiri shemeji huyu ugonjwa umeshaumwaga hapo. Ehe. Dawa yake ninayo hapo. Na hii ndio ikawa tiba yake ya moto tu kuweka.
Toba. Ha.
Mbona unanguja ndevu sasa? Mbona unaunguja ndevu? Roho gani uliokuwa nayo roho ya kinyama hiyo? Wakatili chana wewe hapo wewe. Mimi nakuchani mbona kwa roho mbaya hivyo kiasi hiko wewe? Wewe mbona kwa katili mwanaume wewe? Umenichoma huku nimekuacha. Umenichoma huku nimekuacha. Chema na kunitoa ndevu nibaki kama mdoli. Au nibaki kama embe dodo nchini na ndevu au nibaki kama paja. Ndo nini? Afu kaka dadangu umekaa hapo unaniangalia mimi navotecheka kaka yako. Unataka napeleka moto wa jahannam. Unaona kabisa mimi hapa. Sijapenda.
Hasan nakueleza mke wangu. Mwambie kaka kwa roho vo. Hata mponza vo.
Oh, mbaya hiyo.
Hivi kaka wewe una tabia gani sasa? Eh? Hivi tabia gani mimi unanifanyia ndani ya nyumba humu, ndani ya nyumba yangu? Nini hasa? Tabia gani mimi hii unaileta? Mimi unanitia aibu hasa kwa mume wangu. Eh? Mimi sipendi tabia. Hebu acha kwanza ulo wako kwanza. Uache ulo.
Naachaje kwa mfano sasa? Naachaje? Naachaje kwa mfano? Na hata nikiacha wewe nakusaidia nini? Unapata nini mimi nikiacha? Eh? Roho mbaya dadangu nipendi. Kama wewe shemeji anipendi mimi hapa, amue moja tu. Akupe talaka uondoke zako. Akipenda boga apende na ua lake, na mimi ndio ua lenyewe. Kama anakuacha akuache tu. Akupe talaka tuondoke chetu. Mboga dadangu, ndangu nakaa nyinyi mnakaa mnakula machiteki, mimi nakuangalia kila siku ya Mungu tu hapa. Nyinyi mimi mnanika mifupa. Naje napenda.